Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuzungumze na Mandala Simba. Mambo ni mengi sana ya kimichezo, kubwa zaidi kwenye uongozi wao ni kama kuna bunde ameingia, hali si shwari, mambo ya kaliki. CAF Champions League hali ndio hivyo, imezidi kuwa ngumu. Mnyama Simba amepoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Stade Malien. Popo vizuri.
Naambie mdogo wangu Singano, leo umemfuata rafiki yako Kisugu.
Shwari. Bwana leo sijafanikiwa kwenda ndugu yangu. Kuna nini?
Mfateni mkaoji watu, kaojini watu, hojini watu, mfuate watu, pelekeni vitonge baba, watu hoji, tuizungumze Simba yetu baba.
Amezungumza nini?
Yeah.
Natamani kuizungumza Simba yenu.
Tuiongelee manake tupo hivi yani, kuna wengine wanaongelea positive, wengine negative. Lakini wewe anasema kwenye ukweli utaukwepa, utakuja kuongea.
Lakini hivi sasa wote mnaonekana kuwa wamoja.
Narudia, mtaongea, huyu ataongea hiki, ataongea hiki, lakini siku zote ukweli utakuja, utafanya nini? Utazungumzwa. Huu ndio muda rasmi wa ndio muda rasmi kuzungumza sasa.
Maji na mafuta vimejitenga.
Yaani ni muda rasmi kufanya nini? Kuzungumza, kwa sababu klabu yetu sisi inapitia magumu. Na haya magumu yanasababishwa na viongozi ndani ya Simba. Singano, narudia, magumu tunayaona sisi yanasababishwa na viongozi wa Simba, sio mwingine. Mimi sasa hivi sitaki kumlaumu kocha, sitaki kumlaumu Laizimeni, sitaki kumlaumu refa, sitaki kulaumu GSM, sitaki kulaumu chochote, sijui mchezaji, sijui Mpanzu, sitaki chochote. Viongozi.
Wewe unadili na viongozi.
Hebu nanielewa vizuri. Simlaumu si media, silaumu chochote. Viongozi.
Haswa kiongozi yupi?
Nimesema viongozi.
Wengi na maana.
Viongozi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi hawana maelewano. Kuna msuguano hata kwenye familia. Baba na mama wasipokuwa na maelewano lazima watoto watalala njaa. Ndio Simba. Viongozi wana uchu na madaraka. Singano, tumefungwa game ya jana sisi kwa ajili ya madaraka, si chochote.
Timu ya jana yenyewe imepoteza.
Tumefungwa kwa ajili ya viongozi. Yaani lawama tusipeleke. Jamani, naona nisikilize. Kuna watu nawaona wanazunguka mbuyu. Wanataka atoe mzigo sehemu watu wa kulaumiwa wanawapelekea wachezaji.
Kwa hata game ya jana wachezaji hawana makosa.
Nisikilize, naona kuna watu si ndo machaa, si nisemeje, wanataka wazunguruke hivi watoe mzigo kwa watu ambao wanatakiwa walaumiwe wanapelekea wachezaji. Si kweli, mnaonea wachezaji. Mnaonea wachezaji.
Kwa hata game ya jana ukiangalia wewe mwenyewe
Sio wachezaji, nisikilize mimi Singano.
wamepoteza nafasi.
Nisikilize, sio, narudia utanielewa. Sio wachezaji, kosa ni la viongozi ndio tatizo. Kwa sababu viongozi wanapokuwa waelewani, anainuka huyu anasema mwingine anachekea chooni. Anainuka huyu anasema mwingine sio na afya ya akili, sijui imeshuka chini. Anatokea huyu anaongea sio aseme hiki. Huyu aseme Simba haijasajiliwa sio Leblela.
Huyo anasikia
Huyu ainuke mara imesajiliwa, mara ainuke sio watu ambie Mo ameweka bilioni 6. Si na nini, tafaruku ndani ya viongozi. Tunaona picha ya wazi kwamba ndani ya viongozi wa Simba kuna vuguvugu la moto linaendelea. Kama kuna vuguvugu la moto, kumbuka ni viongozi. Kwa hiyo matokeo, kila aina matokeo ya timu kuna viongozi wanafaidika. Simba ikishinda kuna viongozi wanafaidika, na Simba ikifungwa kuna viongozi wanafanya nini? Wanafaidika. Si kuna vuguvugu? Iache timu ifungwe mshushuke. Timu wanajua mtu anaweza akafelisha timu ifungwe, watu washushuke. Ndio shida. Narudia Singano. Wao ni viongozi, wale wachezaji. Hawashindwi kuwafuata wachezaji chezeni chini ya kiwango. Hawashindwi.
Unaamini hata kwenye zile nafasi za jana ambazo wamepoteza baadhi.
Nisikilize, kama viongozi wana mtafaruku hawashindwi kwenda kuongea na wachezaji, chezeni chini ya kiwango, mfungwa, hawashindwi. Si mtafaruku mnao nyinyi? Nyinyi si mna mtafaruku? Si mnagombana, si mtu anafuta kwake na kwake. Umoja hakuna. Kwa hiyo mimi ili nikukomoa, sikiliza Mpanzu, hakuna kucheza cheza chini ya kiwango.
Kuna mchezaji mmoja wa Simba natumai aliondoka na akazungumza kwamba uongozi wa Simba upo sawa. Yupo mchezaji huyu ambaye alizungumza. Pengine unaikumbuka hii kauli ya mchezaji?
Narudia, kama viongozi hawako sawa, ndio sababu kubwa Simba kufanya vibaya, kwa sababu Simba haina wachezaji wabovu, hamna wachezaji wenye quality mbovu. Hamna timu ya Tanzania yenye wachezaji wazuri kama Simba. Unaweza ukajiuliza kwa nini wanacheza chini ya kiwango. Jibu sahihi, viongozi wana ugomvi. Kama viongozi wana ugomvi, hawashindwi kwenda kutengeneza mazingira timu ifanye vibaya. Na hiki kitu mimi nishakiongea toka muda kwamba ndani ya Simba kuna watu wana njama timu ifanye vibaya ili Mo aondoke.
Kuna njama inatengenezwa.
Kuna mazingira yanatengenezwa, unaona vitu viko wazi sasa hivi Singano vitu vinaonekana, tutumiane fimbo. Kwani si vitu vinaonekana hivi? Mo apingwi. Wanafikiri Mo apingwi. Wafikiri Mo wanamtaka tu. Vita hiyo ni vita. Au wanataka kutumia hadi uende chuo kikuu kasome si mlimani si usome vitu vingine vya kuona tu. Si vitu vinaonekana wazi kabisa. Mo hatakiwi. Viongozi wanabibishana, watu wanaoa madaraka, wanaiacha timu wanaitelekeza. Wanataka ushikiwe nini? Viongozi.
Na mmepanga mkutano mkiwa mna mechi. Na mechi imepoteza na mkutano wenyewe pia ulikuwa kizungumkuti.
Sikiliza, sikiliza Singano. Mechi mimi hoja yangu ya msingi siwezi kuongelea mkutano. Ingekuwa Simba ina umoja wa viongozi, hata ingekuwa sio sababu. Narudia Singano, Simba ingekuwa ina umoja, ile singekuwa sababu, wala sio sababu ile eti siku ya mechi eti. Narudia, Simba ingekuwa na umoja ingekuwa sio sababu. Sababu viongozi hawana umoja.
Mkutano wa jana,
Hivi ngoja nikuulize swali moja. Labda tuingie dipu kidogo. Kuna kitu nataka kutengenezea picha hapa ukione. Magori yeye ni nani? Simba.
mwenyekiti wa bodi wa mwekezaji
Upande wa nini? Wa mwekezaji. Aliongea yale maneno juzi kwamba viongozi wa Simba ngao na chikachoni ni nani? Na kufungua picha sasa unielewe.
Festus Magori, mwenyekiti wa bodi,
Nani huyo? Haya, baada ya kuongea ile kauli, kabla ile kauli kuongelewa au kusikia kauli kutoka BMT, ulisikia hujasikia?
kauli ilitoka
Ilisemaje BMT?
klabu kutimiza mchakato,
Klabu kitimiza mchakato Magori anakuwa na kazi.
Magoli ana kazi.
Umeelewa sasa hapo? Nisikilize maswali rahisi tunakuhoji. Hautumii for figure hapo. Hapa ni elimu tunatumika. Je, tukifuata mchakato Magori atakuwa na kazi?
Ana kazi.
Unaweza ukahoji taarifa BMT imetoka asubuhi, mchana Magori anaongea zile kauli. Unaona anaongea kwa nini? Kwa ajili ya taarifa. Unaweza ukahoji tena maswali tena kichwani kakujia. Kwa nini mwenyekiti jana avunje mkutano vile? Sababu unajua wewe?
Murtaza, mimi sijui sababu.
Sababu unajua? Maslahi. Nikuulize nikuchambulie tena. Upo hapa tu nikueleweshe. BMT ndio serikali. Serikali imesema Simba atimize mchakato wao na wafuate utaratibu. Utaratibu wa 51% inatakiwa iwe na nguvu. Mwenyekiti wa Simba ndio yeye atakuwa mwenyekiti wa bodi, na yeye ndio atakuwa mtoa kauli wa mwisho. Nilisikiliza vizuri eh? Haya, mtoa kauli wa nini? Wa mwisho, ambaye mwenyekiti ni nani? Murtaza Mangungu. Yeye ndio anafanya nini? Na favor utaratibu wa nini? Wa BMT. Wewe unajua kwa nini jana baada ya kusoma utaratibu na baada ya kusoma katiba mkutano umevunjika? Sababu unajua, unaweza kuwaza kitu kwa nini?
Kuna mtu ambaye anajua sababu ya mkutano kuvunjika.
Utuone hadi mbili, hauwezi kujua wewe.
Ina maana wewe ndio unachama. Wewe ndio una
Uwe mtu wa kufactorize, mtu wa kufukunywa vitu. BMT ukisikiliza ina mfeva nani? Mangungu. Lakini kuna kikwazo kimewekwa kabla Mangungu kupata huo uongozi wa kwa kila sehemu, wewe ndo mwenyekiti mkuu. Ili ipitishwe lazima wanachama wajadili, walizie. Je, umeona wanachama wakilizia wale?
Kwamba huyu ndiye.
Ah, wewe unaona wanachama wangelizia?
Hakuna wanachama ambaye alilizia.
Tutumie fimbo tena tuanze kuchapana. Vitu rahisi tunaumiza kichwa na hili. Kitu rahisi.
Bana, shughuli ni ngumu huko Msimbazi.
Narudia, labda kama hujaelewa nirudie.
Mimi nimekuelewa. Mimi
Kwa faida ya watu, sio wewe. Watu watakuwa wajue. Unaweza ukajiuliza kwa nini jana mkutano umevunjwa. Sababu kubwa kwamba ukisikiliza BMT na mfeva nani? Mangungu. Yeye ndiye mwenyekiti wa kila sehemu. Lakini ukimsikiliza naibu waziri anasema sisi serikali hatuwezi kuwaingilia wanachama. Lazima wanachama wapitishe, wakubali wafanye nini? Wakatae. Je, unavyoona wanachama wangekubali?
Wakulizia
Wewe unavyoona tu zile kero wangekubali?
ko
Kwa hiyo unamwona Mangungu mjinga arudishie wale wakubali. Na ndio sababu mkutano kuvunjika. Basi finish. Finish.
na Simba hiki kimataifa vipi?
Finish. Kimataifa ukafanya nini? Wakati huku mkutano wenyewe ndio balaa ile ukafanya nini kimataifa? Ushapigwa game mbili, ushafungwa, uongelee kimataifa.
Muone robo Simba.
Tutengeneze sasa hivi timu yetu. Mambo ya kimataifa sio nini? Tusijipe mzigo mkubwa vichwani kwanza mamechi ya kimataifa. Simba ina shida, tuitengeneze kwanza timu. Narudia, tusijipe mzigo mkubwa kuipa mzigo timu yetu. Simba ina shida.
Msovu tatizo.
Viongozi wana matatizo, wanajali maslahi yao, wanaleta msongo wa mawazo kwa wachezaji.
Hata ninyi mashabiki mna msongo wa mawazo.
Sisi wenyewe tupo sawa.
Mashabiki wa Simba.
Haya, kama kichwa kule kina shida, treni lipo mbele, mabega huko anafanya nini nyuma?
Kwa kama kiongozi ana afya ya akili,
So
Nyinyi mashabiki.
mimi sio, mimi ninayo afya ya akili. Kuna watu hawana, ila mimi ninayo.
Mbona Yanga anafanya vizuri kimataifa, taswira inaonekana, ametoa sare juzi.
Umoja. Umoja, nisikilize. Katika timu mbovu katika ligi kuu Tanzania Yanga, kinachowasaidia Yanga umoja, immunity, yani muungano, compound of Young Africans, kitaalamu mdogo wangu. Elimu, vyeti hivyo.
Rudia kaka, nachoka mimi.
Compound of Young Africans, muunganiko, organization. Watu wameungana, watu wameshikana mikono. Yaani unaona Yanga alivyo, mwanachama, shabiki. Kwanza kiongozi wa Yanga adharau mashabiki. Viongozi wa Simba wanadharau mashabiki. Kama mjui basi kupeni taarifa. Alafu wanashindwa kujua kwamba mashabiki ndio wana nguvu kuliko wanachama. Mashabiki ndio wanaisaidia klabu kwa sababu wanachama ukawatafuta Simba afike 1000. Mashabiki wapo karibia milioni 3 ndio wanasupport timu kununua jezi. Lakini wao wanadharau mashabiki.
Kwa Mandala, Yanga ni mbovu, kinachowasaidia ni umoja wa viongozi.
Umoja wa viongozi.
Na kimataifa unaona akifanya vizuri.
Lazima anafanya vizuri kwa staili ile. Wewe engineer anasafiri na timu anaenda kulala anafanyaje mazoezi uwanjani? Huku watu wanagombea vyeo.
Huku engineer
Anasafiri na timu kule, huku Simba watu wanagombea vyeo. Nini? Ubaba upo nyuma umepigwa ubaba, huku tumelipia timu inaenda kufunga. Hapo shindani na Yanga tutaweza.
mambo ni mengi, muda ni
Msisubutu kupeleka timu kucheza na Yanga tutaumbuka. Sisubutu.
Kwa hiyo mnashukuru hata dabi yenyewe.
Bora aende mbele tu Azam mwenyewe.
Kwa kipindi hiki mkakutana na Yanga.
Hata Azam iende mbele. Tutafanya figisu TFF apeleke Azam mbele.
Kwa muitaki hata Mzizima Dabi.
Tuende mbele bwana. Tumalize kwanza tatizo. Viongozi wa Ifensa Simba na waonya. Msije mkapindisha maelezo mkaanza kuwapa watu wengine visingizio. Tushaanza kuna machawa shaanza. Uongozi wa Simba ndio una shida.
Si wachezaji wala ni mental pattern.
Sio wachezaji, sio benchi, sio nani. Viongozi wana ugomvi. Ndani ya viongozi ugomvi ndio wanaharibu timu.
Tuweke nukta mengi ya kimichezo tumeyajadili na ndugu yangu Mandala. Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru.